Tujipigie makofi kwa kufika mahali hapa. Kwa sababu kama unavyofahamu Tanzania, hata kama kitu kikiwa cha free watu hawezi tokea, si ndio? Hata kusema kwamba unaingia kwa nini? Kwa invitation card, lakini watu hawezi tokea pia. Kwa kwanza kabisa naomba nitambulishe high table yetu hapo mbele. Tukianza na protocol. Naomba tuanze na chairperson wa YALI RLC Alumni Chapter kwa Tanzania, Madam Aisha Nurdin Abraham, atupungie mkono tafadhali. Namba mbili, naomba nimtambulishe kwenu Executive Committee wa YUNA, Mr. Ayub, atupungie mkono tafadhali. Yeah. Na namba tatu, kwa heshima na taazima, naomba nimtambulishe kwenu Mr. Eric ambaye pia ni founder ama CEO wa ESS kama unavyoona bana yetu bana hapa nyuma. Huyu pia kwa kumodify vizuri kwamba huyu pia ndio sponsor wa hii event yetu ya Mandela Day hapa American Corner. Kwa heshima na taazima tumpigie makofi mtu aliyevaa suti peke yake humu ndani. Yeah, kwa kufuatia tena kwenye utambulisho hapo, kwa heshima na taazima naomba niwatambue Jitambue Forum. Hawa ni vijana ambao wanafanya kazi ya kujitolea katika jamii yetu kwa kuweza kudiscover initiative mbalimbali za vijana wa Kitanzania, na wanafanya kazi ya kujitolea. Hawalipishi pesa wala nini, ila wenyewe wanasema kwamba malipo yao watapata mbinguni, wakiongozwa na CEO mwenyewe Mr. Pius. Naomba atufungie mkono tafadhali. Yeah. Naomba tu niseme kwamba mimi nitaanza kutambulisha what is YALI. YALI ni kifupi cha maneno ambayo yanasema Young African Leaders Initiative. Na YALI ni program, ni initiative ambayo ilianzishwa na Barack Obama akiwa ni kama former president wa United States of America, ikiwa na lengo la kuinua vijana wa Afrika, sababu yeye anaamini sana katika future generation ambayo ni sisi vijana, si ndio? Sababu sisi vijana ndio tunaamini kama ni taifa la kesho. Sasa hivi ni taifa la leo, si ndio? Sababu sasa hivi wewe ni kijana, kwa hiyo maana yake hauna kesho ya kijana tena, si ndio? Maana yake wewe ni kijana sasa hivi. Kwa hiyo sisi ndio taifa la leo. Kwa hiyo anaamini sana katika nguvu kazi, yani ya vijana. Kwa hiyo ndio maana akaamua kuanzisha hii kitu ili iweze kusaidia sisi vijana wa Kiafrika kuweza kunini kupata knowledge mbalimbali na skills mbalimbali ambazo zinaweza kusaidia sisi kwa ajili ya nini kuinua jamii yetu. Unaona? Kwa hiyo wana fursa mbalimbali ambapo tuko haraka haraka nitazimention. Kuna fursa ambayo huwa inahusisha vijana 100 kutoka East and Central Africa. YALI kuna YALI ambayo inafanyika Afrika na YALI ambayo inafanyika Marekani. YALI ambayo inafanyika Afrika ipo katika center 4. Center hizo zipo East and Central Africa ambayo ni makao makuu yapo Nairobi. Kuna nyingine ipo South Africa kwa nchi ambazo zipo kusini mwa Afrika, na kuna nyingine ipo West Africa kwa nchi ambazo ziko kama Senegal, ni nchi ambazo zinaongea Kifaransa, lakini sababu kule West Africa kuna nani mbili. Kuna ya ambao wanaongea Kifaransa na ambazo wanaongea Kiingereza. Wanaongea Kiingereza ipo Ghana, center ipo Ghana. Kwa hiyo vijana kila baada ya miezi miwili wanachaguliwa vijana kwa application, lakini na application ni bure. Unaingia pale, unajisajili, unatoa, unaelezea pale unafanya nini na nini na nini. Baada ya hapo watakuscreen nini? Watakuscreen list pale, watakuchagua, utaenda kwa nini? Kwenye hiyo program. Program inakuwa ni ya wiki 4, ambapo inakuwa ni program ambayo iko full funded. Hakuna cost ambayo unaingia zaidi labda kugharamikia passport, labda kama na visa kama unahitaji. Lakini sidhani kama kwa East Africa tunahitaji visa kwenda Kenya, si ndio? Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kubwa sana. Hiyo ni kwa Afrika. Kwa Marekani inafanyika Washington DC. Yaani muda huu tunavyoongea hapa sasa hivi, wenzetu huko Marekani wanafanya nini? Mandela Day Commemoration. Tunavyoongea hapa sasa hivi, sasa kama sasa hivi ni usiku si mchana sijui. Sababu sijafika Marekani, kwa hiyo sijui kama sasa hivi ni saa ngapi. Ila tunachanoma sasa, bana ninavyojua tu hivyo ni shaka lile. Unaona? Kwa hiyo kule sasa hivi pia wanafanya nini? Wanafanya Mandela Day kama nini? Kama sisi hapa. Unaona? Sababu kuna vijana kama 24 kama sio 27 waliondoka kutoka Tanzania tarehe 25 Juni, wameenda wako Marekani sasa hivi Washington DC. Unaona? Kwenye program ya mwezi mmoja wiki 6. Kwa hiyo watakuwa Marekani kwa wiki 6 na wengine wanaweza kukaa mpaka miezi 3. Unaona? Kwa hiyo sasa hivi wanafanya nini? Sasa hiyo pia inafanyika mara moja tu kwa mwaka. Applications zinatoka mwezi wa 10, una apply, then baada ya hapo unafanywa interview mwezi wa pili na mwezi wa 3, mwezi wa 5 unaandaliwa visa, baada ya hapo mwezi wa 6 safari. Unaona?
Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana, si ndio? Tupigie makofi Barack Obama jamani. Kwani ni marais wangapi ambao wameshawahi kuwa na nyadhifa mbalimbali lakini hawajawahi kuandaa vitu kama hivyo, si ndio? Kwa hiyo wanahitaji sifa za kipekee. Unaona? Kwa hiyo pia mbali na hayo, achana hizo program, pia kuna program ambazo zinafanyika online. Unaweza kuwa umekaa kwenye simu yako sasa hivi hapo ukaingia ukaandika YALI RLC ukapata free online courses ambazo unazisoma bure bila nani yote na unapata certificate pale pale ukishamaliza kusoma. Yaani ni free na najua kuna watu ambao pia ni watu ambao ni YALI members, YALI alumni, mnafanya hivyo vitu, si ndio? Na kwa ambao pia mfahamu, unaweza ukaingia hata hapo kwenye nini kwenye Chrome yako ukaandika YALI ukajirejista pale ukawa nani, ukawa member wa nani? Member wa YALI. Kwa hiyo ni platform nzuri sana, ila sisi vijana tunakuwa hatupendi kujishughulisha kujua vitu vinahusika na nini. Tunachoangalia tu nini ni zile habari za udaku udaku. Lakini dunia ya vitu vingi sana vya kujifunza. Sawa jamani? Bila kuwachosha, naomba nimkaribishe kijana kutoka YUNA naye atupe kidogo kwa ufupi. Mimi nimeongea marefu sana. Karibu sana Mr. Brian.
Asante sana. YUNA. YUNA kwa kirefu inaitwa Youth of United Nations. Hii ni asasi ya vijana ambayo imeanzishwa na Umoja wa Mataifa, inact kama daraja baina ya vijana na Umoja wa Mataifa. YUNA imeanzishwa baada ya Umoja wa Mataifa kuona great need ya kuwasaidia vijana especially sababu vijana ni ndio kama tunachukulia kwa sasa hivi ni taifa la kesho. Manake wao ndio viongozi. Kwa hiyo ndo utambulisho mfupi sana wa United Nations kwa ajili ya muda. Asante.
Asante sana. Makofi tafadhali kwake jamani. Okay, back to our day, Mandela Day. What is Mandela Day? Mandela Day kwa ufupi tu sana. Mandela Day is an international day ambayo yani Umoja wa Mataifa ndio uliamua kwamba iwepo hii siku ambayo inafanyika tarehe 18 Julai ya kila mwaka kama kumrecognize Mandela kama nani? Kama role model wa nini? Wa Afrika katika viongozi wote wa Afrika. Sio tunafahamu kwamba wamepita viongozi wengi sana Afrika, si ndio? Lakini why Mandela? Ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya mazuri ambayo aliyafanya nyuma na kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Afrika. Tunaona kwamba ni kiongozi ambaye alikuwa na spirit yani ya kuinua bara la Afrika liwe na kitu kimoja. Unaona? Na ni kiongozi ambaye hakuwa na uchu wa madaraka. Sababu hata ukiangalia tu I mean Nelson Mandela amekaa madarakani kwa muda wa miaka 5 tu, baada hapo akaachia ngazi akawa ana play kama behind the scene. Ndio kunakuwa na viongozi wengine wanaongoza South Africa, lakini walikuwa nini? Behind the scene kuna mtu ambaye yuko nini? Anawapush, anawa encourage nini, lakini hataki kuonekana. Na hata kwa jamii tuna watu wa aina hiyo, sio pia, si ndio? Si ndio? Mtu mwingine anafanya vitu wewe huvioni, lakini yule mtu ambaye yupo kama ana kwa mfano kama mimi niko hapa, si ndio? Unaweza kuona ah, huyu jamaa ndio ameandaa hii event, lakini kuna watu nyuma, si ndio? Yeah, kwa hiyo kuna watu nyuma wana play part. Kwa hiyo ni kiongozi ambaye ni wa mfano sana kwetu sisi, na ndio maana pia hata I mean hashtag yetu unaweza ukipiga selfie ndani, ukipost Instagram andika tu hashtag kwamba a role model to keep. Mandela Day, a role model to keep. Si ndio? Hiyo ndio hashtag ya kwetu leo humu ndani. Baada ya kusema hayo, sasa event yetu kwa utambulisho imefunguliwa rasmi na tumeshakujua sasa tupo kwenye kitu gani, na hii sasa ni place ambayo sisi wote ndani kama vijana ni sehemu ya kujifunza, sehemu ya kunetwork, yani sehemu ya kubadilishana marafiki, connection mbalimbali, sababu sisi vijana tunatafuta life, si unajua? Kuna watu wanafanya vitu vikubwa sana humu ndani, kuna watu wana initiative zao ambazo ni kubwa sana. Okay, sasa ratiba inayofuata kwa sasa, tutakwenda kwa kuwasikiza speaker. Tutakuwa na speakers wetu ambao kama mnavyoona hapo high table, speakers wetu kutoka ESS, kutoka YALI, kutoka YUNA watatuelezea. Yaani vitu ambavyo watatuelezea hapo ni kuhusu nani? Kuhusu Mandela. Who was Mandela? And na kwa nini tuna nini? Tuna muenzi huyu mzee. Unaona eh? Kwa hiyo kwa dakika 10 10 kila speaker atasimama hapo mbele, ataongea kwa dakika 10 10 kwa kuzingatia muda. Sababu tuko nyuma nini? Tuko nyuma ya muda jamani. Kwa hiyo kwa heshima na taazima, kama wanavyosema wazungu, ladies first, si ndio?
Yes.
Yes. Naomba nimkaribishe Mr. Brian amkaribishe kwenu speaker namba 1. Karibu sana Mr. Brian.
Asante sana. Speaker wetu namba 1 atakuwa ni the Honorable Chairperson wa YALI, Miss Aisha. Nakuomba sogelea hapa mbele.
Asante sana ndugu MC.
Kama ilivyokuwa imekwisha tambulishwa, kwa majina naitwa Aisha Nurdin Ibrahim, natokea YALI Alumni Chapter of Tanzania as a current chairperson. Lakini kiupekee na si kwa muhimu, meza kuu itifaki imezingatiwa. Naomba nitambue uwepo wa YALI Alumni ambao wako humu ndani. Kipekee kabisa msimame na mwapungie watu mkono watambue uwepo wenu. YALI Alumni, hawa mnaowaona ndio wanufaika wa kutoka USAID, Mastercard, Deloitte pamoja na US Department nzima, kama alivyokuwa akielezea Boniface, ni miongoni wa wanufaika ikiwemo na mimi. Tuko wengi takriban 270, lakini hawa ni baadhi ambao wameweza kufika hapa kwa sababu na wengine wako mikoani. Kwa hiyo muwe huru kuwauliza vile vitu ambavyo mnajisikia kuwauliza kuhusu YALI na mengineyo, watashirikiana na nyinyi. Endeleeni. MC ameniambia dakika 10, lakini mimi natumia dakika zangu nyingine kufanya mambo mengine. Kipekee naomba nishukuru uwepo wa Mr. Eric kwa kutusponsor hii event. Lakini pia nimshukuru Ayub, ndugu yangu Ayub, kwa uwepo wake. Ameniambia ana madini ameandaa. Yaani anasema nitoke hapa haraka ili aweze kuingia aje amalize. Lakini kipekee niwashukuru watu wa YALI members. Kuna YALI alumni na YALI members, kama wapo wangesimama wakapungia watu mkono. Hawa ni YALI members ambao wanatokana na YALI network, wanajisajili, wanapata online courses. Kwa hiyo ukitaka kujua zaidi, basi na wao pamoja na alumni watakuelekeza namna wanavyoweza kufanikisha shughuli hizo zinazofanyika. Kaeni. Lakini pia naomba ni watambue wageni wote, maana si wote ambao nawafahamu. Karibuni sana, ingawa wengine nimeshaona mara kadhaa. Karibuni sana na tunafurahi sana kuwaona hapa. Jamani, dakika ndo hizi, sitakuwa na dakika nyingine, kwa hiyo namaliza kabisa. Sasa kwa kawaida YALI huwa tunafanya hizi Mandela Day. Na leo tangu tumeanza kufanya Mandela Day, hii ni mara ya tatu. Mara ya tatu tunafanya Mandela Day na venue ni hii hii. Lakini safari hii kidogo tumekuwa na mambo mazito. Tulikuwa na ugeni wa YUNA pamoja na ndugu zetu wa Legal Insurance Services. A role model to keep, that is Mandela. Lakini kuna msemo mmoja Mandela alikuja nao akasema, education is the most powerful weapon which you can use to change the world. Hata sisi ambao tuko hapa tuko kwa ajili ya Mandela, tuko kwa ajili ya, sorry, kwa ajili ya elimu ambayo tumeipata. Tumeamini kwenye elimu hiyo na ndio ambayo imetufikisha hapa. Lakini mbali na maneno yake hayo mazuri, Mandela ndiye aliyekuwa kiongozi wa kwanza wa Afrika ya Kusini mweusi aliyechaguliwa kihalali kwa kidemokrasia mara baada tu ya kutoka jela. Mandela alipata kuihudumu South Africa tokea mwaka 1994 mpaka mwaka 1999, na ndiye alikuwa kiongozi wa kwanza mweusi. Wa kwanza mweusi, maana yake kulikuwa na wakoloni, kulikuwa na colonial regime katika nchi ile. Lakini leo we are joining people around the world who are celebrating Mandela Day. Leo ni birthday ya Mandela. People around the world celebrating hii siku. Tuna celebrate maisha yake, mafanikio yake na legacy zake ambazo ameziachia dunia waweze kuifollow, hasa wa Afrika. Mzungu hana nafasi katika legacy za Mandela. Sisi ndio wenye zile nafasi za kuzisherekea, kuzifurahia, lakini pia kuziendeleza.
Lakini Mandela ana vitu vingi ambavyo ameweza kuvifanya, lakini mimi nitaeleza kwa uchache kwa yale ambayo ninayo, ila wenzangu waje wamalizie yaliyopo. Kwa mujibu wa historia, Mandela ndiyo kiongozi wa kwanza ambaye alirefuse to give up on his cause and his country. Alipoanzisha mapambano ndani ya South Africa, hakutaka yaishie pale pale, aliendelea. Mandela alikuwa ni kijana wa kwanza wa Afrika ambaye alianzisha law firm, na hii ilikwenda kwa jina la South African First Black Law Firm, ambaye alikuwa akijishughulisha na kupinga ukatili ambao ulikuwa ukifanyika dhidi ya watu weusi kutoka kwa watu weupe. Kwa wakati ule ilikuwa inajulikana kama apartheid. Wakati Mandela anaendelea kujishughulisha na shughuli hizi, alikamatwa kwamba kwa nini unafanya shughuli hizi. Lakini taratibu za kisheria zilivyoendelea, Mandela alikuwa acquitted, akaachiwa kwa maana ya kuwa huru. Lakini kama haikutosha, aliendelea kufanya shughuli zake zile zile ambazo walitumia njia ya kwanza ya kumtisha na kumpeleka kwenye vyombo vya sheria. Mandela refused to give up on his cause and his country na kuamua kuanzisha African National Congress ANC, lakini akiwa anaendelea na shughuli zake zile zile. Wazungu akasema huyu jamaa hatusikii, wakamkamata tena kwa makosa yale yale na kumfunga. Ikumbukwe Mandela alifungwa akiwa na umri wa miaka 44 tu. Mandela refused to give up on his cause and his country. Aliweza kufanya hivyo, hakukata tamaa dhidi ya nchi yake wala jambo lake ambalo alikuwa akilipigania. Lakini tokea mwanzo Mandela alijua kwamba mtu mmoja anafaa kuleta mabadiliko katika dunia hii, katika jamii tunazoishi. Kwa historia inaonyesha Mandela alizaliwa mwaka 1918 katika kijiji kidogo sana kinaitwa Transkei. Kwa wakati ule ilikuwa ni British Territory ambayo kwa sasa tunaijua inaitwa South Africa. Mandela alisimama kuongoza taifa lake kuleta mabadiliko. Pamoja na yeye kujiunga na kuunda taasisi mbalimbali kwa ajili ya mabadiliko hayo na kusimama kama chachu ya mabadiliko, na kila hatua aliyoipiga ni ya shughuli binafsi au kama ni ya kitaaluma, iwe ni kwenye kuanzisha the First African National Congress Youth League au ni kwenye kuanzisha first law firm. Alisimamia kile kitu ambacho alikuwa anaamini kwamba uwepo wake yeye peke yake unaweza kuleta mabadiliko. Mtu mmoja miongoni mwetu akiamua leo kwamba ameona hili ni tatizo, nikiamua leo kulifuatilia, kuwaunganisha na wenzangu pamoja, tulifanyie kazi ili kulitokomeza katika jamii, anaweza. Mandela aliamini hivyo, na ndio maana akaanzisha vitu ambavyo amevianzisha na kuvisimamia mpaka mwisho wa uhai wake. Kwangu mimi ilikuwa ni ushujaa.
Ladies and gentlemen, the next speaker is show your love to Mr. Eric, the founder of ESS and the sponsor of our events. Makofi hayatoshi jamani.
Tuna aina nne ya kadi. Kadi ya kwanza tunaita gold card. Gold card inakava watu sita kwenye familia. Ina maana baba, mama na watoto wanne. Hao watu wao wanachangia shilingi 30,000 tu kwa mwezi. Ina maana kila mmoja ni shilingi 5,000 kwa mwezi mzima. Wale watu wanapohitaji huduma za kisheria, maana yake kuwakilishwa mahakamani, kuandikiwa nyaraka za kisheria, kugongewa muhuri wa kisheria, chochote ambacho unahitaji mwanasheria afanye, ukiwa na kadi yako umekipata ESS. Na kadi ya pili tunaita kadi ya platinum. Hii inabeba watu wanne kwenye familia, baba, mama na watoto wawili.
Yenyewe hii mtu anachangia shilingi 25,000 kwa mwezi. Mnaangalia hiyo gharama ya michango kwamba lengo wale watu wasioweza waweze kupata haki yao. Na kadi ya tatu tunaita silver. Hii inabeba watu wawili kwenye familia. Maana yake ni kwamba wanachangia shilingi 15,000 kwa mwezi hiyo familia. Kwa hiyo maana huyu ana shida ya mahakamani, huyu ana shida ya muhuri, huyu ana kesi ya mirathi, huyu ana kesi ya ndoa, hatakiwi kufikiria tena gharama za mwanasheria. Akishakuwa na kadi yetu, maana yake ana mwanasheria mfukoni. Kadi ya mwisho tunaita kadi ya kopa. Hii kwa ajili ya mtu mmoja. Kama uko peke yako, maana yake unachangia shilingi 10,000. Kwa shilingi 10,000 unaweza una wakili mfukoni. Kwa 10,000 yako kwa mwezi unapata uwakilishi mahakamani, unaandikiwa nyaraka zote za kisheria, chochote unachohitaji, ushauri na nini hiyo. Kwa hiyo hii imekwenda, imetambulika kiserikali, ina baraka zote na imetambulika pia kimataifa. Nilikuwa Ujerumani mwezi uliopita kwa ajili ya kwenda kueleza hili na inakwenda vizuri. Kwa hiyo hii kitu, my vision au our vision of as organization iwe national scheme kama ilivyo National Health Insurance. Kwa hiyo kusisitiza hapa ni kwamba Mandela alikuwa ni mtu wa vision, anastiki kwenye vision yake, a give up sababu anajua anakwenda wapi, na pia alikuwa na ability ya kubuild team. Hii kazi sijaifanya peke yangu, mimi nilikuwa kama founder, nilianzisha maono yangu nikaweka mezani, lakini nilibuild team. Hiyo timu nikawa impart kwamba hii vision tuitembee nayo pamoja. Kwa hiyo ni moja wapo ya tabia ya Mandela pia. Yale mambo ya kufanya peke yake, alikuwa na uwezo kuorganize team, akawa influence, wakafanya movement pamoja. Pia hatukufanya, hatuku give up kwa sababu changamoto zilikuwa nyingi mpaka kufika wakati serikali ikubali kukupatia copyright kwamba wewe ni mbunifu wa idea hii ambayo inaleta mapinduzi katika legal sector Tanzania, si kazi rahisi. Kwa hiyo ni hayo hayo Mandela alikuwa anayapitia, anayafanya kwa ajili ya kuconvince wale wazungu ili waweze kubadilisha zile sheria. Hicho ndio kitu ambacho tunafanya. Kwa kifupi ni haya. Kwa heshima naomba nimeongozana na timu yangu hapa na mwenzangu pale, my deputy director, my assistant Geoffrey. Pia nina bwana finance manager wangu ambaye kidogo tuligombana, nilimwambia sign check kwa ajili ya kusponsor, alikuwa haimuingii vizuri. So unajua watu wa finance wagumu kidogo kutoa pesa, lakini nikatumia command kwamba director amesema, akafanya hivyo. Kwa kifupi ni hapo.
Kwa heshima na taazima nyingine, nimkaribishe kwenu kijana. Ukimwangalia tu ni mwembamba, mweupe, mrefu, unaona, lakini ana mambo makubwa sana. Unaona? Kwa hiyo hawa ndio vijana wa nini wa taifa la leo ambao Mandela ali anawasema. Give it up to Mr. Ayub Madenge. Karibu sana brother.
Yeah, okay, asante sana, asante sana. Dadangu Aisha alisema atatumia dakika 3. Ndugu yangu Eric na mimi nimetumia 2. Mimi nitatumia 1. Kikubwa napenda niwashukuru sana kwa namna mlivyomuelezea mzee wetu Madiba, ambapo leo tunaadhimisha miaka 101 tangu azaliwe kijiji cha Mvezo. Elezea vizuri sana utoto wake katika kitabu chake cha The Long Walk to Freedom, au kwa kifupi ameita The Long Walk. Kama amepata kukisoma biografia yake ile, anaelezea vizuri sana maisha yake tokea akiwa kijana mdogo kabisa. Ninaanza kwa kusema kwamba Mandela ataishi hata baada ya kizazi chetu. Sitazungumza zaidi maisha yake, bali nitawaacha na chakula cha fikra. Katika ratiba naona kuna dakika 67 za kumzungumzia Nelson Mandela. Nadhani hizi sasa tutazitumia sote kwa pamoja kuzungumza yeye alikuwa ni nani na namna gani kila mmoja wetu atafanya kitu katika hii jamii, katika taifa letu, katika dunia yetu kumwenzi mzee Madiba. I have fought against white domination and I have fought against black domination.
I've cherished the idea of democratic and free society in which all persons live together in harmony and equal opportunities. It is an ideal which I hope to live for and to achieve. But if needs me, it is an ideal for which I'm prepared to die. Maneno haya Nelson Mandela aliyazungumza tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka 1963, na ndiyo ilikuwa ya mwisho. Baada ya hapa aliingia jela na kutumikia miaka 27 ndani. Mwishoni anakuambia, it is an ideal for which I'm prepared to die. Ndugu zanguni tuliokutana hapa leo, ninawauliza swali moja kwamba mimi na wewe leo hii tupo tayari kufa kwa lipi? Tupo tayari kufa kwa lipi? Sifa kuu ya kiongozi kama alivyokuwa Mzee Madiba ni kuwa na maono ambayo wewe utakuwa tayari kufa ili yenyewe yatimie. Hata ukifa wewe, basi maono yako yatimie mbeleni. John Kennedy tunayemwona katika picha ile alikuwa na maono kama aliyokuwa nayo Nelson Mandela. Yeye ilikuwa ni kupeleka mtu mwezini, na juzi tumeazimisha miaka 50 ya mtu wa kwanza kufika kwenye mwezi. Nelson Mandela, haya ndio ilikuwa maono yake. I fought against white domination and fought against black domination. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, maono yake yalikuwa ni kuhakikisha tunaishi watu wote Afrika tukiwa huru katika mataifa yetu. Mimi na wewe katika kizazi hiki, katika jamii yetu, ni mabadiliko gani ambayo tutataka tuyaache au ambayo tumeyakuta na pale tutapoenda kwa Mwenyezi Mungu tu tumeyabadilisha? Hiyo ndio kazi kubwa ambayo tunayo hapa duniani, na hivyo ndivyo tutakavyomuenzi mzee wetu Nelson Mandela. Nategemea tutakuwa tuna session nzuri ambapo tutabadilishana mawazo na kila mmoja atatoa mchango wake. Lakini cha mwisho kabisa, napenda nimalize kwa kusema kwamba wakati tunaangalia maisha ya Nelson na namna gani tunaweza kujifunza kwake, tuangalie pia mchango wa taifa letu katika kusimama pamoja na watu waliokuwa na struggle kama za kina Nelson Mandela. Mwaka 1962 wakati ANC inafikiria kuanzisha armed struggle, sehemu aliyofikiria Mzee Madiba kwamba atapata support ilikuwa ni katika taifa hili Tanganyika. Alitua kwetu, na tunafahamu vizuri wakazi wa Morogoro, Dakawa, Mazimu, Kongwe, Dodoma, vijana wa ANC walifika pale kwa ajili ya training na mafunzo. Nchi yetu ilikuwa ni kimbilio la struggle za watu kama kina Nelson Mandela, na tulikuwa tuna msimamo kama taifa juu ya masuala kama haya. Msimamo wa Mwalimu na Nelson Mandela ulikuwa ni ule ule hata kwa masuala ya Palestina na Israel, Golan Heights, Gaza Strip, West Bank. Ulikuwa ni mmoja kwamba inatakiwa rudi sehemu za Palestina kama Umoja Mataifa ulivyokubaliana. Hatukuangalia Israel anakuwa backed na nani, lakini msimamo wetu kama taifa ni upi? Leo hii kama taifa tujiulize, mataifa mengine yanatutazama kama hivyo, wakifikiria support namba moja ni kwetu Tanzania. Kwa ndugu zangu, kwa haya machache na Sema kazi tunayo kila mmoja katika jamii yake, katika maisha yake, kumwenzi Mzee Nelson Mandela na kulirudishia heshima taifa letu kuwa kimbilio la wale wote wanaopitia magumu, manyanyaso, mateso, wanaokutana na chuki, wanaokutana na hali zote za kutengwa. Turudishe ile heshima yetu kwamba kama ilivyo maana ya jiji la Dar es Salaam, bandari salama, na taifa letu kweli iwe nchi salama. Asanteni sana.
Okay guys, naona watu mmechoka kidogo, tupate kidogo chemsha bongo kidogo, si ndio? Sasa basi. Naenda na chemsha bongo ifuatayo. Nita mention a city au country duniani. Alafu wewe ile initial ambayo itaishia. Kwa sababu nikisema Mwanza, si imesha na A, wewe unabidi utaje city au nchi ambayo inaanzia na A, si ndio? The same inakuwa inafuata hivyo, si ndio? Inapoishia ndio nini unataja. Chemsha bongo haraka haraka, si ndio? Mimi naanza Dar es Salaam. Australia, eh? Algeria, eh? A inajirudia sana.
Argentina. Argentina.
Argentina, A inajirudia sana, eh?
America.
America inajirudia sana A.
Yeah. Austria. Austria.
Austria, A imeishia bado.
Eh?
Albania.
Albania bado A mwishoni. Amsterdam, yes, M.
Mogadishu.
Mogadishu, A imesha U, eh? U. Uganda, A again, eh? America again, eh? Abuja, A again. Amsterdam again. Au city.
Yeah.
Jerusalem, yes, Jerusalem. Jerusalem. Hey, hey, Jerusalem. Yes, Kiswahili Jerusalem. M. Tuko kwenye M sasa hivi. Yes, Madam Catherine.
My name is Catherine Kimambo. I am a YALI alumni and the founder of African Child Project. So last year when we are celebrating Mandela's Day as today, I posted a picture on my Facebook account, and then a friend of mine from Ghana, his name is Christopher. He asked me a question that what is so special about Mandela that everybody celebrates him? I mean, we have different leaders in Africa, leaders who are great, even greater, such as Kwame Nkrumah or Thomas Sankara and the likes. But their names au yani hazijawahi kusikika sana as Mandela. And sasa for me, I was unable to defend the point kwamba what is so special about Mandela that every year after the United States everybody celebrates him around the world, while kuna leaders wengine. Is it that we lack the knowledge of history ambayo us as Africans don't know what those other leaders did, that tunaenda na mainstream wanaofanya kwa sababu everybody celebrates Mandela, so let's all follow, au we don't know what leaders wengine wamefanya? So I'm posing it as an open discussion kwamba what's it about Mandela that we are pushed to celebrate, and do we know kwamba kuna other leaders greater or, I mean, even equal to Mandela that we could also celebrate and make it or tuwafanye iconic, and why are we, I mean, celebrating Mandela year in, year out? Thank you.
Asante sana Madam Catherine. Yes.
Naitwa Aklent Michael Roga, ni mkurugenzi wa Maltese Company Limited, inaodili na masoko, marketing, logistics na interior designing. Mwakani nitaanza na mazingira, environmental conservation. Kama vijana wote tulioko humu sasa ni viongozi, tuna uongozi ndani yetu, na most of the challenge ambayo tunayo Tanzania ni kujifunza. YALI platform kwa ambao wanaijua na ambao hawaijui ni kwamba ni sehemu ya kujifunza ambao Watanzania tunakosa. Kuna ada na vitu vingi, lakini nikihusisha na siku ya Mandela leo, Mandela mazingira ndio yamemjenga. Mandela anakuambia kwanza inabidi ujibadilishe. Hii moja ya quote yake anakuambia kati ya kitu kigumu, one of the most difficult things is not to change a society but to change yourself. Kwa hiyo perspective yetu sisi.
Sisi kama viongozi au sisi kama wenyewe, maana kiongozi unazia baba, utakuwa na watoto, that's leadership ambayo inapoanza. Kwa hiyo Mandela amejikita katika kujijenga yeye, tunaanzia jela na alivyotoka alibadilisha yale mazingira. Kwa hiyo kuna ulazima mkubwa wa kujibadilisha wewe. How do you see the future? How you challenge it? Kwa hiyo changamoto nyingi ambazo tunazo kama viongozi, we namna kutackle zile challenges. How do we gain knowledge kwa ajili ya mazingira yetu husika? Kwa hiyo Mandela pia katika nilikuwa nafuatilia swala la SADC ambao tutakuwa na mkutano mkubwa hapa siku zijazo. Ukiangalia katika nchi ambazo SADC imepita ni zaidi ya nchi 11, na zote hizi hakuna Kenya, kina Uganda, hatuna watu ambao East Africa ambao tunashirikiana nao. Kwa ukiangalia katika imeanzishwa mwaka 1980, unaona kabisa Mandela, nchi ya South Africa ilivyojikita, huu ilikufaga ikaja tena ikazaliwa upya. Kwa hiyo katika mambo mengi ambayo ni kwanza niyafurahia, kwanza kwa kuna uhuru na usawa ambazo ukiangalia sasa na Mandela alichokifanya South Africa is just the same. Alivyotoka jela akarudi akaona how do we deal with these challenges, akawaleta watu wote pamoja, akakubali kusamea yale. Lakini pia ukija kwenye SADC ambao sasa nao ni jumuiya ambayo tuko nayo pia, unaona kabisa malengo yao kwa kwamba usawa, uhuru wa haki, umoja wa kujitegemea, lakini pia demokrasia. South Africa sasa hivi wametupiga gepo kubwa sana. Jacob Zuma ametolewa nao ikuwa to the parliament. Walikaa wakaibadilisha, ambao Tanzania nao I don't know if tutafanya hivyo. Lakini Kenya na huku haiwezi kitu ikabadilika. Lakini sisi na South Africa we relate in somehow, lakini hii inatokana kwamba Mandela na Julius Nyerere walikuwa na mahusiano. Ukikumbuka Mandela walikuwa Dabaga, Iringa, waliweka pale kambi yao ya muda mrefu. Na baada ya kuukomboa ile nchi alirudi akamwambia Nyerere asante, na bado mahusiano yetu yanakuwa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo as we celebrate today kwamba Mandela, tunaona namna nyingi sana ambayo jamii imekombolewa. Tunaona kitu kikubwa ambacho we learn from him, we have to change ourselves. We have to, sisi wenyewe ni sehemu ya mabadiliko ya mambo tunayotaka. As we sit here, labda tukacommute kwa kitu kimoja, tukajenga kitu and then something has come up. And then kama hutaki kujifunza utaenda nyumbani and then you relax, utakuwa mwenyewe. So as we come united, as many things happen, but as individual we have to change our perspective. That's what I learned from Mandela.
Kwa jina naitwa Olivia Brian Abraham. Ni YALI alumna, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya mawasiliano katika Alumni Chapter of Tanzania. Ya kwa hiyo mkiwa unahitaji contact chapter chochote, mimi ndo communication mwenyewe, chairperson wa communication committee. Kwa hiyo karibuni sana. Mimi kwa kweli siku ya leo nimependa sana kitu kimoja. How many believe Mandela is died? If you believe Mandela died, raise your hand. Wow. However you understand this question, if you think he died, raise your hand. Thank you. And if you think he is alive, raise your hand. Yeah, I also believe he's still alive, and this has inspired me a lot. Even, yeah, he's alive because he's, look, we are here. I mean, we are talking about him. So this is a challenge to us as young leaders. Try to think, when you are gone, will people really gather remembering you, like trying to learn from you? I believe all of us can really leave a mark if only we choose to follow our purpose, to do things we are called to do. Now, today, I'm challenged, but I also love to share this with you guys with these questions. Have you found your purposes in life? Do you know who you are? Do you know what you're supposed to do in this earth before you are gone physically? So if you haven't yet discovered who you are, I kindly advise you to stop whatever you're doing. Take time to discover who you are. Listen inside, know who you are. Then live that thing. And that way, we can have amazing people like Mandela on this earth. In 100 years to come, people will gather talking about someone, someone. Because if you do what you are called to do, you must leave a mark. And that's the main reason we are here. So for me, I'm really touched to see Mandela at 101. This guy is still living. Yeah, but also he touched community. So you're not living for yourself. As you can see, Mandela touched lives of many. He helped so many other leaders in Africa.
He synergized, because of Mandela, many benefited. So you're not living for your own. In whatever you are doing, in your calling, it will never save you, but it will save other people. So you should always be open-minded to remember that as leaders, and yeah, we are all leaders here and you are doing great things. So you should always remember we are doing for other people. And if you do it right, then those people, they'll keep you, you keep live like the way Mandela did for us. You see how he did in Tanganyika back then? That's why we are here, right? So we should always put that in our minds. For me, yeah, I'm very much inspired with Mandela because he's still living. Imagine. Yeah, it is his birthday and today he's 101. This is amazing. Yeah, thank you very much.
Let me tell you, naomba niongee Kiingereza. Let me tell you something. Something, si ndio? Yaani nilisema mwanzoni kwamba kuna watu wana act maisha yao kama Mandela. Unajua Mandela, unajua alikuwa ni mtu ambaye anakaa behind. Anapush watu huko nyuma na wacook. Alafu wenyewe wanaonekana kama wame rise. Hii yani ni true definition ya hii event. Si event. Former speaker ambaye ameongea, yani hii event yani amefasi, yani mpaka hii event imefanyika. That young woman there, Madam Olivia. Yaani tupigie tena makofi tafadhali.
Ya direct nitaenda kwa Madam Kimambo. Nimeelewa alichokuwa anamaanisha mimi binafsi. Ya ni kwamba kama tutatoka bila kuzungumzia hicho sema tutakuwa tujamtendea sana haki.
Yeah.
Ya, yani yeye ameanza kitu kama motion. Kwa hiyo sasa watu tu debate. Nimemwelewa sana. Na ameingia kwenye pointi yangu kichwani. Kiukweli mimi mtu ambaye namkubali sana. Ya, Mandela namkubali kwa sababu ana historia tofauti na viongozi wengine. Hilo nalielewa kwamba he got to be kept in a jail, which is very very bad. Umeelewa? Lakini mimi namuelewa sana Thomas Sankara ambaye alimtaja kwa sababu ana connect na mimi. Yeye alikuwa ni rais lakini pia msanii. Akiwa ni rais akija hapa kabla ya kutoa hotuba na play guitar, anatoa show kwanza, baadaye mkiwa fresh anatwanga madudu.
Piga show bwana.
Umeona? Lakini alikuja na nguvu fulani kama ya rais wetu, watu ambao wana luxury, uzauza magari yote kawapa, ingekuwa Bongo tungesema vile vya AST, akawapiga hivyo, waziri anatembea nacho, umeona? Kwa hiyo ikawa hivyo kwamba yani wakaona kabisa wenzake, huyu atakuwa rais wa milele mpaka afe. Kwa hiyo waka blow kabisa Ikulu, unajua. Kwa hiyo hizo ni story ambazo hatuzipati, lakini ni watu wakubwa. Mimi point yangu ninahitaji kuiongea namna hii. Kwanza sijataja jina. Yeah, naitwa Godfrey Stafford. I was a little bit emotional. Yeah. Yeah, naitwa Godfrey Stafford. Actually nafanya TV show inaitwa Bakora Premium. Inaruka Jumapili saa 12 Star TV na marudio ni Jumanne saa 5:30. Yeah, so namshukuru Mungu na tunajaribu kuitengeneza jamii. Kwa hiyo mimi ninachotaka ni kwamba we have our legend anaitwa Nyerere, kila mtu anamjua hapa. Yeah, lakini leo tunafanya ya Mandela kwa sababu ana historia tofauti na wa viongozi wengine, umeona? Lakini ninachosemea leo ni kwa mfano, we have our own very good thing ambayo sasa hivi inakuja kuerupt Africa, inaitwa Kiswahili. Hii Kiswahili ni kitu ambacho kinakuja kuerupt Africa. Sasa mimi nahitaji kupitia kwa Mandela tujifunze how we can value our things. Leo tumekusanyika hapa kwa sababu ya Mandela, lakini siku moja tukusanyike hapa kwa sababu ya Kiswahili. Mwaka huu Beyonce ametumia muda wake mkubwa sana kujifunza maneno uishi kwa muda mrefu mfalme. Umeona? Ametumia muda mrefu sana kuyaweka kichwani hayo maneno mpaka Lion King imeimbwa ule wimbo wa Spirit. Kwa hiyo Kiswahili tukifanya hivyo. Sasa swali langu ni kwamba kwa wale ambao wametoka kidogo, mimi sijawahi kutoka Tanzania tangu nizaliwe, I'm like 32 now. Sijawahi kwenda sehemu. Yeah, inawezekana Mungu ana mpango. Umeona? Umeona? So kwa wale ambao wamewahi kwenda South Africa, mimi nataka kusikia labda ni wanamzungumziaje Mandela wale watu wa South Africa wenyewe. Mimi namsikiliza kupitia reggae, I like reggae. Namsikiliza Senzo anaimba, anamwimba anaitwa Great Conqueror, as the whole world speaks your name. Na namsikiliza Senzo na proof kwa sababu ameimba. Lakini wale ambao mmeshawahi kwenda huko wanamzungumziaje wao? Alafu sasa ili sisi nao tujali vitu vyetu sana. Kwa hiyo tafurahi sana alivyoianzisha Madam Kimambo kwamba tuko hapa tunafanyaje.
Ni kweli huyu ndo anastahili kusifiwa peke yake, wengine hawapo, wakina Kwame Nkrumah, Thomas Sankara, Nyerere, challenge kama hizo. Yeah. Kwa nini tunafanya hivyo? Tushibisheni ili mimi nikienda kule akinipiga swali, umetoka kwa Mandela, we vipi? Mandela maisha yako amekushinda, unaenda kwa Mandela. Nitamwambiaje like what is so special? I was there. Yeah, I know. I got something. Yeah, Mandela is great. Yeah, great, great how? He's great. You don't know, he's great. Unamwambia tu hivyo. To pinpoint, tujue hivyo. Yeah, it's my question.
Nataka ni suggest point why tunasema Martin Luther King. Ni kwa sababu katika tukiangalia viongozi wengi, sawa, ambao wamefight for black community, wengi walikuwa wanafika level ya kawaida, lakini kuna watu walienda extra mile. Tunamuenzi nani Mandela today kwa sababu alienda extra mile.
Mandela.
Kwa mfano, viongozi wengi wa Afrika walipitwa na kitu kidogo sana. They struggle for people, lakini bado walikuwa wanaweka vinyongo ndani yao. Katika principle ambayo hata mimi mwenyewe inani-inspire kuhusu Mandela ni kuforgive and let things go. Watu wengi we don't go because we don't forgive. Kwa hiyo the uniqueness ya Mandela imeonekana hapo kwa yale yote ambayo amefight, lakini hakutaka ku revenge. Afrika wengi they do like revenge, wengi ukiwaangalia, lakini Mandela aliangalia the principle of human rights, lakini akaenda far the principle of divinity ambayo ni mercy. So the mercy plus the struggles vimfanya aonekane unique. Kwa hiyo Mandela is a role model for human beings.
Makofi kwake tafadhali. Makofi. Nachukua watu watatu wa mwisho. Male, female. Nafasi kipekee jioni ya leo. Nafasi pekee kwa MC.
Naitwa Christina Protasi, ni alumni wa YALI Kota 3, ndo tumerudi. Kitu ambacho naweza nikakiongelea kwa Mandela ambacho huwa kinani-inspire sana ni kuondoa ubaguzi katika jamii. Kwa kwake yeye alikuwa anaangalia in case of race, lakini katika jamii tusiwe na ubaguzi kwa watu ambao wako chini yetu. Kama mtu umefanikiwa, umefika kiwango fulani, inakubidi hata wale ambao wako chini yako uwasaidie. Ndio nilichojifunza kupitia kwake. Alafu kitu kingine ni kwamba it doesn't matter how times you fail, you don't need to give up. Inabidi u struggle step to step ili ufikie ile hatua ambayo unahitaji katika maisha yako. Thank you.
Kwa jina naitwa Anton Kenneth Maneno, ni staff member wa WATED, Women Action Toward Economic Development. Pia ni mwanaharakati. Jamani, mi katika mada ya leo, acha niongee lugha yetu ya Kiswahili. Ya, jamaa kani inspire sana. Ila nikianza kumwongelea Madiba ni kwa sababu gani huyu mimi namuita baba yangu, sababu nampenda sana. Huyu jamaa ni iconic kwa sababu cha kwanza kabisa struggle yake alichukua kwa maumivu makubwa sana kuliko kiongozi yoyote hapa duniani. Kwa kusema jamani, sikieni jela. Huyu jamaa kukaa jela miaka 27 sio midogo. Umeona? Pia alipitia vikwazo vingi sana sana, alikimbia akarudi, akakimbia akarudi, akakamatwa. Alafu chengine ni kwa sababu gani huyu jamaa anachukuliwa ni mtu mkubwa sana duniani? Kuna jamaa pale kaongelea point of divinity. Huyu jamaa alikuwa si binadamu wa kawaida. Unajua mtu leo hii mtu akinifata akanipiga viboko hapa, I say nikaambiwa mrudishie, nitampiga yani mpaka yeye mwenyewe atashangaa. Ila huyu jamaa kufungwa yani miaka 27 still bado akasamee. Yani sijui kama mna noti pointi zangu. Ya pili, pointi ya tatu, huyu jamaa ni kwa sababu gani iconic? Huyu jamaa alipigana katika taifa ambalo lilikuwa tayari lishawekwa, yani kama nisemeje, lishakuwa na misingi ya wazungu, sio kama mataifa mengine ya Afrika. Tukiangalia South Africa ilikuwa yani niseme eneo kubwa sana, yani niseme hawa wanajitaja Netherlands walikuwa wanajitaja, Walikuwa ni washai make their makaburi, washaifanya Afrika yani kama their home. Umeona? Kwa hiyo alipata changamoto yani kama hizo. Alafu pia alipigania taifa lake kwa muda mrefu. Sawa, lazima tuelewe. Alafu pia kuna mtu aliongelea Martin Luther King. Tuelewe kwamba mtu yote anaopigana kutetea yani haki ya mtu mweusi, hasa hasa uhuru wake na niliu, alafu pia akapokea risasi. Unajua vitu kama hivyo lazima tunakumbuka. It's like Tupac. Ni kwa sababu gani tunamwabudu Tupac yani kuliko, yani tunamtukuza kuliko wasanii wengine wote? Mshai kujiuliza? Hapana.
Homework.
Homework hiyo. Alafu in addition, Mandela ndio father of democracy dunia nzima. Au mimi nakosea? Yaani kwa hiyo inabidi tumtukuze. Yeah.
Makofi kwa.
Labda kwa kifupi tu niongelee kitu kimoja ambacho kimenigusa direct from Mandela. Kuna kitu ilibidi nifanye wakati niko sekondari. Niliamua nifanye ila nikawa naogopa sana, yani uoga kwamba nitaweza kweli, nikiwa naona ni kitu kikubwa ambacho mimi siwezi kufanya. Ila ni kama kesho yake nikakutana na this quote kwamba it always seems impossible until it's done. Nikauchukua kama ulivyo, yani nikauchukua msemo as it was. Yani kwamba nikasema okay, kumbe naweza nikafanya kweli kikafanikiwa. Labda kupitia hiki niseme kitu kimoja kwamba Mandela yeye aliamini kwamba yani hakuna kitu ambacho kinashindikana as long as ukiamua kufanya. Unaweza kuona kitu ni hiki, mimi ndo kwanza kijana, labda sina mtaji au labda sina elimu kubwa au na nini, uweze ukafikiria vitu vikubwa sana, unawachia watu fulani fulani. Kumbe kila kitu kinawezekana when you start with a single step. Uweze ukafanikiwa kitu from out of blues, ukafanikiwa kitu kikubwa ukifanya kwa mara moja. So let's have courage. Yani kwa huo kupitia that statement to encourage as vijana kwamba tusijione kwamba hatuwezi kufanya vitu vikubwa, ila tunaweza kufanya zaidi ambayo tunafikiria.